Alafu chengine ambacho kinanisikitisha, hichi ndo kinachoniuma, lishatokezea tukio hili, lishatokezea tukio, bado mnataka kufanya suluhu, eti mnataka kusuluhishana. Itakuwa vipi? Nitamwangaliaje Bwana Juma? Unaitwa nani?
Alfani.
Waitwa nani? Unasema ni jina lako nani?
Mie Sanani Sefu Juma.
Nani?
Sanani Sefu Juma.
Unasema nitamwangaliaje mzee Sanani jirani yangu? Yeye alivyokuharibia mwanao aliliangalia hilo? Eti baba alivyokuharibia mwanao, yeye aliangalia kama huyu ninayemharibu ni mtoto wa jirani yangu? Ye leo hii wewe unakwenda eti unaleta muhali. Mie nakwambieni, nikija nikisikia munafanya suluhu kwenye jambo hili, tutakerana. Mimi nimewambia mwanzo kama mie ni mwenenu, nataka ushauri kutoka kwenu wazee wangu. Nimekuja Chamboni, nimeiona hali ya Chamboni ilivyo. Watoto wengi hawendi shule. Leo kijana leo lawitiwa hajasoma hata darasa moja. Mnaona mulivyo nyuma? Chamboni muko nyuma. Tukaeni tushirikiane tuweze kuyadhibiti haya maadili. Lakini kama itakuwa nyie ndo wafanyaji wakuu wa mambo haya, halafu mutafanya suluhu, haki ya Mungu mtaniona mbaya. Kwa kitendo hiki mtaniona mbaya tena, nitakuja wachukua Chamboni kizima. Kila ambaye atajihusisha na kufanya suluhu ya hili jambo, basi nitamchukua nije nimweke ndani bila wasiwasi wowote na bila ya kumuonelea mtu muhali, kwa sababu haya mambo kila siku tunapambania, kila wakati tunasemea vikao kwa vikao. Mheshimiwa Rais kila wakati analitaja hili jambo la udhalilishaji, lakini sisi ndo kama tulotiliwa mbolea. Leo hii unadiriki mzee wa miaka 70 kufanya hiki kitendo, umekusudia nini? Umekusudia taifa ulisaidie vipi? We watu wafanye haya mambo, wewe usimame kwenye membari utangaze kama hiki vitendo sivyo au sivyo. Lakini ukishafanya wewe itakuwaje? We utaweza tena kuwakataza watu wasivute bangi? Utaweza kuwakataza watu wasiibe? Utaweza kuzuia mimba za umri mdogo? Baba, nikwambieni, kama kitendo ambacho mlichokuwa mnataka kukifanya jana cha suluhu, mungenikosea Chamboni na mungeniona mbaya. Mungeniona mbaya. Mimi naomba sana sheria ifuate mkondo wake juu ya suala hili. Mtoto kashathibitisha, hospitali ishathibitisha, lazima sheria ifuate mkondo wake. Mkenda mkikaa suluhu huko Chamboni, mujue kama taarifa zitakuja. Si mnaona tu mlijikalia, mlijifungia ndani tu, lakini taarifa tumepata. Kama hawa watu wanafanya suluhu kwa hili, basi wewe atakaye kujia atakafanya suluhu, mwambie nenda polisi. Suluhu nenda kaifanye polisi. Ushasikia babangu?
Sawa sawa.
Tujitahidi hivi vitendo tuviondoe.
Inshallah, inshallah.
Na inaonekana huyu baba ni tabia yake. OCD, naomba sana huyu baba awataje watoto wote ambao wanawaharibu.